Na dhamiri mbaya kwa Mungu. Epuka kuwa na dhamiri mbaya kwa Mungu. Epuka kuwa na dhamiri mbaya kwa Mungu. Haleluya. Unanielewa? Epuka. Wakisema epuka, manake pana hatari. Epuka kuwa na dhamiri mbaya kwa Mungu. Kwa nini tunasema epuka? Yesu yuko karibu. Haleluya. Unanielewa? Yesu yuko karibu. Yesu yuko karibu. Yesu yuko karibu, anatokea. Bwana asifiwe. Mambo yako wazi. Tukiwa kule vijijini kwetu, mambo yako wazi. Ukiwa mjini, mambo yako wazi. Yote yanaeleza Yesu yuko karibu. Haleluya. Yote yanaeleza Yesu yuko karibu. Kwa hiyo epuka kuwa na dhamiri mbaya mbele za Mungu. Hey. Bwana asifiwe sana. Dhamiri ni nini kwanza? Labda nikupe kidogo picha. Dhamiri ni kipawa alichoweka Mungu ndani ya mwanadamu. Ni kipawa alichoweka Mungu ndani ya mwanadamu, amekiweka. Baada ya kukiweka, akakiacha kikae hapo kwa mwanadamu hiki kipawa, alafu akiwa na makusudi ya kwamba kipawa hiki kitamsaidia mwanadamu kupambanua mema na mabaya. Sema amina. Haleluya. Ni dhamiri, ni kipawa cha Mungu kimewekwa ndani yako, kimekaa huko, alafu kina kazi ya kukusaidia wewe kupambanua mema na mabaya. Haleluya, haleluya. Dhamiri ni kipawa. Kipawa. Mbona bado naongea Kichina hatuelewi kipawa ndio nini? Aha, usipate shida. Dhamiri ni uwezo au ujuzi alionao mtu, aliopewa mwanadamu kupambanua mema na mabaya. Una uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Una uwezo wa kusema hizi mbichi, hizi zimeiva. Una uwezo wa kusema hizi nzuri, hizi mbaya. Haleluya, haleluya. Uwezo huo upo. Ndio maana mwanadamu akiangukia kwenye mabaya, sio bahati mbaya, ni yeye. Ni wewe. Mbona tuliweka ndizi mbichi na mbivu, uliokota mbivu ukaziacha mbichi? Kwa hiyo ule uwezo, kile kipawa alichokiweka Mungu kwa mwanadamu, na wewe unacho. Ukitenda baya leo, ni wewe umeamua. Hapana, sio mimi, ni wewe. Mbona hukula makombo jana? Kwa nini hukula makombo? Maana uwezo, ujuzi, kipawa, dhamiri yako inakupa uwezo wa kupambanua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu anianze kunielewa sasa. Naongea na mtu hapa kwa jina la Yesu. Waanze kuelewa. Mungu ameweka kipawa. Ndio maana Mungu atakapokuwa anakuja kuhukumu wanadamu, hakuna kujitetea. Watu utakuwa unajipeleka mwenyewe motoni, huku ukielewa mimi sistahili kuingia kwenye uzima, mimi natakiwa kwenda motoni kulingana na 1, 2, 3.
Ya kwanza, mwingine anasema Mungu atakuwa na kazi, atakuwa anabagua. Alisoma andiko, Mungu atabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Haleluya. Kondoo mkono wa kuume, mbuzi kushoto. Kibarua hicho hana, unajibagua mwenyewe. Haleluya, haleluya, unajibagua mwenyewe. Mungu aanze kazi hiyo, hebu mshike huyu amweke huyu, amshike huyu amweke huyu, amshike huyu amweke huyu. Saa ngapi? Unaenda mwenyewe. Ameshaweka remote ndani yako, ameweka akili, ujuzi, uwezo wa kwamba wanaoingia pale wana sura hii. Amekupa dhamiri safi, amekupa mawazo, ujuzi na macho, unaona, unaangalia tu mimi pale. Hapa wanaingia wafupi, mimi ni mrefu, nakwenda hapa pa warefu. Mimi ni mrefu, wanaingia wafupi mbinguni. Mimi ni mrefu, waliposema warefu hawaingii mbinguni, wanaenda wafupi. Warefu anza kukata miguu, ulikataa.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Mbinguni wanaingia warefu tu, wafupi anzeni kujitanua, mrefuke uliko mlisema panauma kujitanua. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Haleluya. Sikiliza. Nimesema hivi, dhamiri ni kipawa alichoweka Mungu ndani ya mwanadamu kimuongoze katika mema. Tunaweza kusema ni uwezo alionao mtu wa kupambanua mema na mabaya. Uwezo huo au ujuzi huo ndio unaofanya kazi ili Mungu aseme nasi. Sasa, ili Mungu aseme nasi, tunatakiwa kuwa na dhamiri safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili Mungu awe pamoja na sisi, tunatakiwa kuwa na dhamiri safi. Ili Mungu akae kwetu, tunatakiwa kuwa na dhamiri safi. Ili Mungu asituache, dhamiri zetu lazima ziwe safi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hivi siku moja nikawa naomba, e Mungu, hebu nipe picha ya ulimwengu tulionao. Nikakuta kuna watu sasa hivi wanakutanika, wanaabudu, wanaimba vizuri, wanafanya mambo mengi, lakini Mungu alishawaacha. Haleluya. Mungu alishawaacha wengi tu, wengi wapo tu. Sasa mmoja akasemaje? Akasema mjini siku hizi bwana, hatukifiwa watu kulia, naamua kukodi wa kulia. Wewe ndio utaliaga sana pale msibani, kumbe ni mtalii hey. Hey. Tafuta wamama wanaojua kujigaragaza na kulia vizuri. Sijui hivyo mjini huko, mimi sijaelewa, kwa sababu ni vitu huenda vingine vinafanywa, sijui, niko uswahilini mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Bwana ameniita kule kule na ameendelea kunitumia kule kule sana. Haleluya. Sasa sikiliza, wakati huu hapa mlipo hivi, hapa ndo pa kujipima, hapa ndo pa kujiimarisha, hapa ndo pa kujiweka sahihi, hapa ndo pa kujitambulisha kwamba Mungu, niko hapa. Haleluya. Huu ndo wakati panakwenda kufurika hapa, hawatakuona. Hutaona wewe mwenyewe, utakuwa unashindwa kujiona, hata kujiangalia, utakuwa unaangalia tu watu. Utakuwa unaangalia tu watu wanakuja hapa, wengine yani jinsi walivyo, utakuwa unaangalia wengine anaweka tu sadaka hapa hata 50,000, wewe hutajiangalia hata siku hii. Yani kabla sisi tumekusahau, utakuwa umejisahau mwenyewe. Maana ukifika tu ibadani hutakuja kusimulia ulichowahi kukifanya, ila alichofanyaga fulani, alichofanya fulani. Hey, umemwona nani? Umemwona nani? Umemwona nani? Umejisahau mwenyewe. Alijisahau Petro, nafikiri alikuwa wa kwanza, alipofika mahali ambapo pana utukufu ajabu, akasema na tujenge vibanda vitatu, cha Musa, cha Elia, chako Yesu. Ha, cha kwake hakuna. Umejisahau mwenyewe. Haleluya. Kuna wakati unakuja, nataka nikutahadharishe, Bwana amenituma sasa. Kuna wakati unakuja wa wewe mwenyewe kujisahau, wala hujioni, hata huwezi Hujui hata kwamba kanisani wewe ni nani, hujui. Umeanza kujisahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati nafika hapa nikaongea na mtumishi wa Mungu, akasema, mtumishi wa Mungu, una deni, una deni kubwa. Kama Mungu amekuneemesha, amefanya namna hii, una deni kubwa la kuhakikisha unaita nguvu ya Mungu. Watu wajae wafurike hapa, watafurika. Ole wako ambaye hujasimama mapema saa hizi, watakuja mpaka na wahuni. Haleluya! Na wahuni tu watakuja, wakija wakukute huko imara.
Amen.
Sema amen, sema amen. Na hawazuiliki, watakuja, wala hutawazuia wewe. Na wenyewe watakapokuwepo watakuwa na kazi ya kumsaidia Mungu kukupima kiroho chako pia.
Amen.
Unafikiri watakuacha tuwe peke yako, muwe watakatifu watupu? Hakuna, sawa hiyo. Hiyo sawa, watakuja. Sasa kama hawatakuja, manake kazi ya kusema kuvunja roho za mashetani hazitakuwepo ibada hizo. Sasa hivi zipo, tunapambana kwa sababu na zenyewe zinakuja. Haleluya. Haya, sikiliza. Swala la kwenda mbinguni au jehanamu linategemea dhamiri yako. Yaani sio fumbo tena. Wewe mwenyewe unaelewa naenda mbinguni au siendi. Umenielewa? Yaani hapo ulipo. Wala hakuna haja ya mtu kwamba aseme wewe ndio mtumishi unaenda mbinguni. Wewe mwenyewe unaelewa mbinguni unaenda au huendi. Dhamiri yuko ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Punga mkono. Yaani hapa mimi hapa nilipo naelewa naenda mbinguni au siendi, naelewa mimi. Unanielewa? Naelewa. Naelewa. Ndio maana nilianza kusema mimi huwa nasemaga hivi, mimi nilianzaga kusali baadaye nikaokoka.
Amen.
Unaelewa?
Ndio.
Nilianzaga kusali. Unanielewa baba yako? Mimi nilianzaga kusali nikaja kuokoka baadaye. Sijui kama unanielewa au unaongea vipi. Mimi nilianzaga kusali baadaye ndo nikaja nikafanya nini? Ndio nikaokoka.
Okoka.
Sijajua mwenzangu, wewe ulibahatika, ulianza tu moja kwa moja ukaokoka, mimi sielewi. Ila mimi mwenzako nilianza kusali, kwa sababu kusali hakunaga sheria. Kusali ni rahisi mno, kusali ni kwepesi, kusali ni kitu simple, hakina mipaka yoyote. Unaingia umetoka umelewa, unaingia ukasali. Ulikuwa na mke mwingine pembeni, unaingia unasali. Una wanawake watatu na wamama wachungaji sita, unaingia unasali. Lakini kuokoka, hey! Mtumishi wa Mungu amefundisha asubuhi, vigezo na masharti vinazingatiwa. Siku moja niliwamwambia jamaa mmoja ana wamama wachungaji wawili, akasema akaja kwangu akaniambia Bwana asifiwe. Nikasema we acha utani, wewe ndio kuniambia Bwana asifiwe, tuko pamoja na mimi na wewe, tuna shirika moja mimi na wewe. Sasa vipi, mbona na mimi nimego? Nikasema we mbona mimi nina Mungu, una Mungu wapi? Na kule unakoabudu kule yupo Mungu anafanya nini? Ukimkuta mwambie teta kikukuta huku, muwe mzuri, una upendeleo namna hii. Teta umemtolea mipaka, usikanyage huku, usikanyage huku, usikanyage huku, nyoka hapa, kaza macho mbele, usiangalie kushoto wala kulia, angalia mbele, tenda sawa sawa na neno. Alafu huku wewe umejiachia mpaka na wamama wachungaji wawili, alafu unasema tuko pamoja na kwenda Mungu yupo anafanya nini huko? Mungu gani huyo? Mzururaji. Mungu ambaye tunampata humu, tunampata kwenye Biblia humu, ameonyesha mwalimu wa Sunday school akasema humu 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 tunayemkuta humu, aisee, kuna masharti. Hey. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiuta mahali unapoabudu hatufuatilii nyendo zako, hatukuulizi we siku hizi vava yako hiyo, hatufuatilii. Ujue hapa hapana Mungu wa vigezo na masharti, pana Mungu wa iweni uhuru. Mtu akaambiwa Mungu wewe umekuja, mimi nikifika pa mtumishi wa Mungu, karibu mtumishi wa Mungu, uwe huru. Uhuru ni Kukaa hapo sebuleni, siwezi kunyenyuka bila kusema haya, nyenyuka. Mhubiri anasema amesema niwe huru, basi naingia chumba hiki, naingia chumba hiki, anachukua mayai anagonga gonga, eti wamemwambia uwe huru. Naongea na mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja anielewa aseme amen. Hebu soma Waebrania hiyo, soma Waebrania hiyo, soma Waebrania hiyo 10:22. Waebrania 10:22. Soma hiyo.
Waebrania 10:22.
Ndiyo.
Nami ninasoma kwa jina la Yesu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani,
Tukaribie wenye moyo wa kweli. Ehe.
kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya.
Ndiyo. Tuache dhamiri mbaya.
Tumeoshwa miili kwa maji safi.
Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwangalie vizuri tu, afu mwambie epuka kuwa na dhamiri mbaya kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema hivi mwandishi wa kitabu hiki, anasema tukaribie tukiwa na moyo mkamilifu, alafu tukiwa na dhamiri safi. Alafu anasema kama damu ilikuwa vinatakasa watu, je, si zaidi damu ya Yesu Kristo itawasafisha dhamiri zenu na maovu. Iangalia, unaweza ukaona mbona kaneno kaneno, lakini ni kitu cha msingi sana katika safari hii, ni kitu cha msingi sana. Kama kuna vitu watu una uwezo wa kujiangalia, una uwezo wa kujiangalia nimevaaje, nikoje, ukajiangalia vizuri. Pia chukua kioo, jiangalie dhamiri yako ikoje mbele za Mungu aliye hai. Haleluya! Angalia dhamiri yako inakushuhudia nini. Unajua kuna hasara kama mtu ana dhamiri mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamiri ikiwa njema, ikiwa safi, imewafanya watu wasimtende Mungu dhambi. Umenielewa? Ukiona unatenda dhambi, dhamiri yako imekufa. Na leo hii tuna watu wana dhamiri zilizokufa, na kwa sababu dhamiri zao zimekufa, basi wanaendelea kuishi, wako majumbani mwa ibada, wako makanisani, kwa lugha nyingine, wako mahekaluni, wako kwenye maeneo, kwenye makumbi ya ibada, wamekaa humo, wanatenda dhambi, wala hawawezi kushituka kwa sababu dhamiri zao zimekufa. Na kama kanisa likawa na watu ambao dhamiri zao zimekufa, hazifanyi kazi, hawawezi kushituka. Amefanya jema haoni lolote, amefanya baya haoni lolote, yuko sawa tu anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Nimekuambia Yesu yuko karibu. Cheki dhamiri yako ilivyo, alafu uwe safi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya. Hebu nikupe andiko lingine hili hapo, angalie jinsi ambavyo Yesu anavyozungumza maneno haya. Soma Yohana 8:9. Soma Yohana 8:9. Kuna vitu na nataka nikupe, alafu baadaye nikusaidie kitu gani ambacho kimetesa watu mpaka Mungu amewaacha, mpaka Mungu amekuacha, ulikuwa unamuona huwezi kumuona tena. Soma Yohana 8:9 alafu Warumi 2:15.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao,
Wakashtakiwa na dhamiri zao,
wakatoka mmoja mmoja,
wakatoka mmoja mmoja, kila mmoja kaanza kuelewa. Yeye hakuna aliyewaambia, hakuna aliyesema wewe uko hivyo. Dhamiri tu.
wakianza tangu wazee.
Dhamiri ikiwa nzuri, ikiwa na uhai, kile kipawa, ule uwezo wa kujipambanua mwenyewe Chagua mema na mabaya, hauwezi kutenda dhambi. Tunaliona andiko hilo jinsi ambavyo watu hawa kwa dhamiri zao tu hawakuweza kutenda dhambi ya uuaji. Amefumaniwa mama, anatakiwa kupigwa kwa mawe, halafu ameshika na mawe, wanataka kupiga. Kabla hatujapiga, ngoja tumuulize Yesu swali. Mwanamke huyu amefumaniwa, anatakiwa kupigwa kwa mawe afe, lakini Yesu anahuisha dhamiri zao, anahuisha dhamiri zao kwamba walisahau kuingia kujipambanua. Akaamusha nia ndani, akauliza ndani ya mioyo yao, jamani, sikilizeni, jipambanueni, mbona nishaweka vipawa ndani yenu, nishaweka uwezo wa kupambanua. Sasa la kupambanua ni lipi kati yenu ambaye hakuwahi kutenda dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke? Wakaanza kupambanua, dhamiri ikaanza kazi. Wewe pale, wewe pale, anadondosha, wewe pale. Dhamiri imemsaidia mtu asitende dhambi ya kuua. Unanielewa? Sawa? Wewe ulifika na Isengani, unanielewa? Ukiwa na dhamiri safi inayosema, kama ulitaka ulishika jiwe la kumpiga mwenzako unaliachia. Haleluya. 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 Ulikuwa umeshika jiwe gani anzaga kuliachia hivi kama dhamiri. Lakini kama dhamiri yako imekufa, unang'ang'ania tu jiwe. Sema hapa ndo penyewe napiga. Hata kama dhamiri yako wengine wanapingana na dhamiri zao. Cha upande. Napingana na dhamiri, nakwambia we, hayo unayoyafanya ni mabaya, unafanya tu. Hayo unayofanya ni mabaya, unafanya tu. We, haya hayampendezi Mungu, unafanya tu. We, haya sio mazuri, unafanya tu. We, haya acha, unakuwa mnyimi, ulikuwa umenunua kibaba shuleni, umemnyima mwenzako ni dhambi, unamnyima. Sijui. Haleluya, haleluya. Wakapona dhambi ya uuaji. Tena wakasema hapa wala hatustahili kusimama hapa. Yesu anainua kichwa hivi kuangalia, yuko pale mwanamke tu peke yake. Halafu anaangalia wale washitaki wako wako, na yeye hajawaona. Kwa hiyo na mimi sikuhukumu, ila ninachokuagiza sasa, usitende dhambi tena, wewe nendaga tu. Sawa? Wale wamekimbia na wenyewe wana dhambi, dhamiri zao wakachoma, dhamiri zao zikaanza kuwashuhudia. Sijajua dhamiri. Leo tuna kanisa ambalo watu dhamiri hazifanyi kazi. Ama huyu huni kabisa, hana Yesu kabisa, anasali tu, hajaokoka, hashituki, bado yuko kwenye ibada za maombi, bado tunanena naye kwa lugha, bado. Wewe Yesu anakuja. Haleluya. Leo amekuja, anataka kuhuisha dhamiri yako iseme, alafu kisha sema ugeuke, uchukue hatua, udondoshe mawe uliyobeba ya kupiga wengine, uangushe, alafu jioni una hatia wewe, ukimbie, utengeneze na Mungu. Haleluya, haleluya. Dhamiri, epuka kuwa na dhamiri mbaya au iliyokufa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Naongea na kanisa la Bwana. Amen. Haleluya. Sikiliza, hebu soma Warumi 1:28-32. Warumi 1:28-32.
Warumi 1.
Warumi 1:28 mpaka 32.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Walipokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, aliwaacha.
Wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na usuda na uaji na fitina na adaa watu wa nia mbaya, wenye kusengenya,
Fitina, nia mbaya, dhamiri mbaya, asengenya,
wenye kusingizia,
asingizia uongo, amchukia Mungu,
wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya,
mjeuri, majivuno, kwa sababu wewe sijui umenani wewe,
wasiotii wazazi wao,
Yaani huna heshima, watii wazazi. Nasema na mimi ningewahi ningekuzaa wewe, huna adabu,
wasio na ufahamu,
Yaani huna akili wewe,
wenye kuvunja maagano,
umevunja agano.
wasiopenda jamaa zao,
Huwapendi wapendwa wenzako,
wasio na rehema,
huwahurumii wenzako, huna huruma wewe.
ambao wakijua sana hukumu ya haki
Yaani wakati huo unaelewa kabisa moyoni mwako, unaelewa kabisa
ya kwamba watendayo hayo
kwamba hayo unayoyafanya unatakiwa ufe.
wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala sivyo tu,
Unaendelea kufanya tu, alafu unakubaliana naye.
bali wanakubaliana nayo nao wayatenda.
Sema Mungu tusaidie. Alafu sema Mungu nisaidie. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wanaelewa. Sio kwamba naye tena mabaya haelewi. Kwa nini haelewi? Ni mbishi anabishana na dhamiri yake. Anaelewa kabisa kwamba kama nitakuwa mlevi naenda jehanamu, kama nitakuwa maraya naenda jehanamu, kama nitakuwa natamani sura ya dunia dunia nakataa sura. Unajua sura iko ya Kristo na sura ya dunia. Sura ya dunia inajiwe iko wazi kwa watu wote, na sura ya Kristo iko wazi kwa watu wote. Sasa wewe unatafuta, unatamani sura ya kidunia dunia. Haleluya. Nashukuru Mungu nimekuja hapa. Asante. Mungu awabariki sana. Punga mkono akina mama. Yaani kama Mungu atatoka mbinguni. Sawa? Mungu akitoka mbinguni akaja hapa duniani akatafuta asilimia kubwa ya wanadamu kati ya mwanamke na mwanaume, ni yupi aliongoza kuabudu sanamu? Asilimia kubwa atapatikana mwanamke. Yaani kama Mungu atashuka pap akaja akasema nimeweka wanadamu wawili, kuna mwanamke na mwanaume. Sasa niangalie nani aliongoza kuabudu sanamu nyingi. Mwanamke atapatikana aliabudu sanamu nyingi kuliko mwanaume. Kama kuvaa tu kofia katakuwa sanamu, mwanaume atapatikana kwamba ile kofia ndio ilikuwa sanamu yako na wewe. Wakati huo mama anaweza akachukua na kamkufu na kahereni na kabangili, tumekuwa twingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. No shida ya kuita wachungaji wa vijijini, sawa, ila Mungu ni wa mjini, ni wa kijijini. Biblia ni ya mjini, ni ya kijijini. Biblia ulionayo ndio ulionayo kule na ndio ulionayo huku. Hata kama inakaa mazuri, maandishi ni yale yale. Usinichanganye kwa sababu tu nimetoka Uswahilini. Namshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, kama sikiliza, kama Mungu atatoka hivi akashuka pa akataka kumtafuta mtu ambaye kabisa aliamua kumtumikia kwa moyo wake wote, Mungu alimtumikia, atapatikana mjini. Haleluya. Waandikaje mengine haya, alafu parapanda ikipigwa, mengine Roho Mtakatifu aliwaambia akasema, nimewaambia haya ili kusudi atakapokuja yule mkakubariki kwamba Kristo. Yaani mtumishi mzuri kama watataka kutoa tuzo atatokea mjini. Haya, kwa nini? Subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Haleluya. Atatokea. Yaani kama Mungu atatafuta mtu aliyesimamia imani, ameilinda imani, hakuyumba, hakuhama kwenye reli, atapatikana mjini. Haleluya. Sisi kule Kijijini sisi hatuna watu wote wakusema sijui chumvi hii hapa nini, hatunaga, ingawa wanasogea sogea huku huku wanachanganyikiwa. Usichanganyikiwe, haleluya. Huku wanachanganyikiwa, akikuta hapa hakuna chumvi, maana mwanadamu alishaumbiwa kutegemea sana kinachoonekana. Ni Yesu amekuja kubadilisha tu hapa kwamba sasa tuenende kwa nini? Kwa imani. Lakini toka kuumbwa mwanadamu alikuwa anategemea kinachoonekana, kiko wazi. Ukisema njaa inatibiwa kwa chakula, tunda hilo hapa naliona. Unatakiwa kupona dawa, majani yale pale unakuna kunywa unapona. Yaani mwanadamu alikuwa anaona. Yesu ndio amekuja kuchange kwamba sasa mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa kuangalia, sio kwa kuziona chumvi ndio apone, kwa neno tu ataokolewa, maadamu awe na macho ya ndani. Haleluya, haleluya! Tena awe na macho ya ndani mwanadamu. Ukiwa na macho, Yesu ndo amekuja kuchange. Toka mwanzo mwanadamu aliumbiwa kuona, na ukikuta watu wanayumbishwa, anaweza kaja mtu hapa akaanza kugawa. Na hivi kuna jamaa alikuja kwetu kule, aliuza udongo tu, uza tena, alitoka hapa hapa mjini tu hivi, kaja kaangukia kwenye kanisa fulani, kafika pale, kaja kawaambia watu, kusanyeni mlete udongo wa mashamba yenu mtoe na sadaka. Watu walitoa. Zilitoka sadaka ambazo hazijawahi toka kijijini, lakini kipindi kile kwa jamaa yule zilitoka. Nikahisi yani hapa inawezekana na waumini wake, inawezekana wengine mlinitoroka kijanja janja mkaenda kupeleka udongo kule na masadaka, alafu mimi mmeniacha na kauka, mmelaaniwa. Kuna mtu namtoroka baba yako wa kiroho, unaenda kwa nani? Huko kulikoenda. Mpaka dhamiri ilikwambia, ilikushuhudia tu kwamba endaga kule baada ya mashida mengi, maana kama kuna watu wanakuwa na shida nyingi kati ya vijijini na mjini, mjini wanakuwa na shida nyingi. Sisi kule sasa hivi unakaa tu nje hapo, nikishika embe bure, nimetuma, nikila limao bure, shida zitatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Mjini ukishika maji hela, ukishika embe hela, ukishika bagia hela. Kwa shida kibao, mtu anakuta hela zenyewe hamuna, angalau niende kwa jamani aniwekee mafuta. Melaaniwa na Bwana amekuona. Haleluya, haleluya kanisa jamani, amen. Dhamiri ya mtu ikiwa njema hawezi kutenda dhambi. Dhamiri ikiwa mbaya, bado hata kama umetenda dhambi hushituki, unaendelea tu kufanya vile vile, ingawa unaelewa kwamba kwa tabia hizo utaenda jehanamu, kwa tabia hizo huwezi kukaa na Mungu, unaendelea kufanya tu, unafanya tu, unafanya tu, Mungu anakuacha. Haleluya jamani, haleluya watumishi, amen. Sikiliza, epuka mambo haya matatu yamefanya Mungu awaache wengi. Haleluya. Epuka mambo mangapi? Matatu. Nakupa matatu alafu mimi nitakuwa namaliza, kwani na kesi gani hapa? Bwana Yesu asifiwe. Epuka mambo haya matatu ambayo haya mambo matatu Biblia imeyaweka wazi kwa sababu yaliwafanya wengi Mungu awaache. Kanisa tukishikamana, kila mmoja akaepuka haya, basi nakwambia hapa I say, uchafu wowote ukiingia utakimbia wenyewe. Haleluya. Jambo la kwanza, hebu sema jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo kanisa, mtu wa Mungu au muumini unatakiwa kujiepusha nalo sana, ili Mungu asije akakuacha, ili Mungu aje kwako, unalotakiwa kujiepusha nalo sana ni mazoea. Kuna kitu kinaitwa mazoea, yalimponza Samsoni.
Mwambie mwenzako mazoea yalimponza Samson. Sema tena, mazoea yalimponza Samson. Usimwabudu Mungu kwa mazoea, yatakuponza. Yalimponza Samson. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yalimponza nani? Samson. Nini hicho? Kitu gani kilimponza Samson? Kitu gani baba? Mazoea. Mazoea. Unaomba kwa mazoea. Unakuja ibadani kwa mazoea. Unatoa sadaka kwa mazoea. Unaimba kwa mazoea. Unafunga macho kwa mazoea. Kingine? Unasalimia kwa mazoea. Twende kingine. Unavaa kwa mazoea. Hutaki kubadilika. Unajua mpango wa Mungu ni kutubadilisha. Ni kutoka sisi wenyewe na kuwa yeye mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, mpango wa Mungu akitukusanya namna hii, anataka kutubadilisha kutoka sisi wenyewe kwenda yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Umebadilika. Umebadilika. Umetoka wewe mwenyewe kwenda. Mwambie mwenzako, jitahidi kutoka wewe mwenyewe kwenda yeye mwenyewe. Ukija hapa hutakiwi kuwa wewe mwenyewe.
Amen.
Unakuja wewe mwenyewe hapa, unabadilishwa utoke wewe mwenyewe kwa yeye
mwenyewe. Amen.
Ukiona maneno ninakarudia rudia hapo, ndio ujumbe umekujia hivyo.
Amen.
Haleluya. Yaani badilika, utoke wewe mwenyewe, mundali mwenyewe, nenda Kristo mwenyewe. Mnyiha mwenyewe, nenda Kristo mwenyewe. Mkinga mwenyewe, nenda Kristo mwenyewe. Mpagani mwenyewe, kwenda Mwisraeli mwenyewe. Haleluya. Umenielewa? Kanisa, amen. Mwambie injili hii inaashiria Yesu yuko karibu, ili usije ukabaki.
Amen.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Waamuzi 16:20. Mazoea yalimponza Samson. Umenielewa? Utasomaga kwa wakati wako. Mazoea. Leo tuna watu wanaishi kimazoea zoea. Yaani habadiliki. Tabia alizokuwa amezoea kule nje, si unasikia wanasemaga Waswahili, mazoea hujenga tabia. Si uliwahi sikia? Mazoea hujenga tabia. Yaani ulikuwa umezoea vitu fulani kule nyumbani, kwa hiyo umekuja nayo. Kuna jamaa mmoja, hey, alisemaje wakati tuko chuoni, akaanzisha kamada fulani, akasema mimi sisi bwana tutafanya moja mbili tatu. Tulikuwa tunakuwa na ibada za usiku. Mtumishi wa Mungu alikuwa anapata neema, yeye alikuwa anafanya anarudi jioni. Sasa pale tulikuwa tunakuwa na ibada fulani, tukakutana. Jamaa mmoja akasimama akasema hivi, mimi na darasa langu tutakuwa tunaabudu peke yetu. Tukasema hapa utaratibu huo haupo. Hapa utaratibu unatakiwa wote tunaungana pamoja, tunafanya ibada moja kwa pamoja, vyumba vitatu. Tunachanganyikana tu, walio wa madarasa ya mbele na ya nyuma tunachanganyikana. Akasema hamna. Wenzake wakasema hapana, wewe acha wewe. Akaja rais wa chuo akamwambia wewe hapana, sio hivyo. Akasema yaani mimi nikiamua mtu hawezi kunibadilisha. Mimi sigeukaji, nikiangalia huku sigeukaji. Ilibidi tushtuke. Huyu mlokole inakuwaje? Wewe hugeukaji? Wewe na maana ulivyokuwa umetangu umetoka duniani uko vile vile. Akakutana na wenye hekima fupi fupi. Sasa unasema maana kama hugeukaji, maana ulivyokuwa ukumbuke tu Iweje? Nikishasikia natakiwe hivi, ndo natakiwa kwenda vile. Napenda sipendi, uwe hivi.
Amen.
Haleluya! Uwe mtakatifu. Unapenda utakatifu, haupendi, geuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mmoja akasema, ina maana Mungu dikteta? Nikasema mimi huwa najibu kirahisi rahisi. Ina maana Mungu wenu huyo dikteta? Nikasema ukienda kwa Mungu hakuna kwenda kujadiliana. Mtume Paulo anasema muhakiki ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu, ndio utafute, sio mapenzi ya mtu, sio ya kwako, ya Mungu tu, ya kwako paki pembeni.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya. Akasema sasa huyo Mungu ambaye, nikasema huyo anafaa. Maana angesema kila mmoja alete wazo, mnataka tuweke, tungekuwa zigizaga. Tungekuwa zigizaga. Hapa tunataka hivi. Haleluya. Ndio maana nikasema kama kuna kwaya kwenye idara zetu hizi, kama kuna idara ambayo inajitahidi inaweza ikawa mifano, ni pamoja na kwaya. Unajua kwaya wakisema tunataka kushona mshono huu sare, hakuna wa kupinga, utashona ule ule. Bwana asifiwe sana. Wakisema tunataka tuwe na sare, labda wanasukaga nywele kwa yao, tunataka tusuke nywele ziangalie hapo, wewe huwezi kupeleka huko. Haleluya. Wakisema jamani, tutatokelezea, tutatoka tumevaa wigi, tuvae, ukiwa mbishi itakushinda kwaya hiyo. Wakisema sasa kwaya yetu tutakuwa tunatokelezea na nywele za kipilipili, mtatoka za kipilipili na watu nakuta wako levo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mbishi umeondoka, hauko sare. Kwa hiyo hata Mungu anataka ukija, anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, abebe msalaba. Kama unatembea bila msalaba, umeingiaje hapa? Wewe humfuati Yesu. Wote ambao wanamfuata Yesu wanatembea, wewe ishara sio msalaba ule wa kuvaa hapa. Hey, wengine wana tafsiri zingine, sio huo. Haleluya. Wote wamebeba msalaba, wanatembea nao. Hao ndio wanaomfuata Yesu. Anasema wote walio waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Kama huongozwi na Roho,
Sio mwana wa Mungu.
sipo. Kumbe majibu rahisi tu mnayajua. Haleluya. Epuka mazoea yalimponza nani?
Samson.
Epuka mazoea yalimponza nani?
Samson.
Jambo la pili, Mithali 18:9. Mithali 18:9. Uzembe katika mambo ya Mungu, uzembe katika mambo ya Mungu. Hebu sema uzembe katika mambo ya Mungu.
Uzembe katika mambo ya Mungu.
Uzembe, jiepushe kufanya kazi ya Mungu kwa uzembe. Kwa uzembe acha, usifanye uzembe. Kuja kwenye ibada mzembe. Kufanya nini? Kuhudhuria ibada za wamama mzembe. CM mzembe. Kwa wamama mzembe. Wewe kila kitu kwa nyuma nyuma tu. Sio kwamba umekataa, ila ni uzembe unakusumbua. Kitu kingine, oh jamani tuimbe, njoo tumwimbie Mungu, unaimba kizembezembe tu. Uzembe, uzembe. Sikiliza, Biblia inasema mwenye hekima huyo anasema wote wanaofanya kazi yake kwa uzembe, kwa ulegevu, hao ni ndugu zake muharabu. Aha. Hao ni ndugu zake shetani. Unakuwa ndugu ya shetani. Yaani ukifanya kazi ya Mungu kwa uzembe. Jamani, twende, tunatakiwa tuhudhurie tufike saa 2:30. Nakuja kizembezembe. Kwenye muda mzembe, kwenye ibada za maombi mzembe, kwenye sadaka mzembe, kwenye zaka mzembe, kwenye nini kingine? Na hicho hicho.
Kwenda kuwaona wapendwa waliofiwa mzembe. Na kingine na wewe utatambage mzembe tu. Angalia ulipo mzembe. Ulipo mzembe hapo. Acha uzembe, mwambie mwenzako acha uzembe. Kwenye kazi ya Mungu acha uzembe. Fanya kwa bidii. Acha uzembe. Mungu anakuona ndugu yake shetani. Kwani misali hiyo inasemaje? Soma. Soma hiyo misali kwani inavyosema au ni mimi nimeongezea?
Naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye Mwarabu.
Ni ndugu yake aliye Biblia zingine ndio zimenyosha kabisa, ni ndugu yake shetani.
Mwarabu.
Hapo zimesema mharabu. Zingine zimenyosha kabisa, ni ndugu yake shetani. Yaani anayefanya kazi kuamka tu usiku mzembe. Hey. Acha uzembe. Sawa. Haleluya. Haleluya. Acha nini? Uzembe. Kila kitu onekane wewe uko mbele mbele. Haleluya. Wewe uko mbele mbele. Ndio maana ukiendelea kufanya uzembe, kanisa litakapokuwa linafurika utajifia mwenyewe. Umenielewa? Tena utapotelea tu, ili utakuwepo humu, ili utapotea humu, utapotelea humu. Yule aliyekuwa anaimbisha hapa yuko wapi kaka yule? Wewe ndio ulikuwa unaimbisha hapa? Hongera zako. Bwana asifiwe sana. Kazana. Kuna watu wanakuja, ukifika hapa hivi usiibe kizembe. Kuna watu watakuja, Bwana anawaleta huko. Wanaweza kuja kukufukia. Wanaweza wakakufukia na kuambia hata skaveta haliwezi kukufukua. Unafanya kazi hiyo ya kwako hiyo kazi hiyo. Usifanye kwa uzembe. Yaani mpaka mtu anafikiria kukufukia, sasa sijui unamfukiaje. Unamfukiaje? Fukia unakuta bado unainuka. Fukia kuna kadude fulani hivi. Kuna kadude fulani. Wanyiha Bwana asifiwe. Wanyiha Bwana asifiwe. Wanyiha. Mwakaka uli. Mzimanyini mparusi. Kwa kuwa ni wa kike watu ni shida kuzipata. Kuna kadude fulani hivi. Kuna kadude fulani hivi. Kanakaa kwenye maji. Wakati na mbugani mbugani. Nakuta kanalia kale kadudu kale. Sawa. Kale kenyewe. Yaani kale hata ungejifanya kwamba ngoja nikachafue na matope hakachafukaki. Ukikashika hivi, ukazamishe kwenye matope, ukaacha hapo, kanapoinuka hata katope hakaja kagusa. Unakafahamu kale kadudu hivi. Keusi keusi, Kana tumiguu kanakimbia kama buibui hivi, lakini sio buibui. Amen. Wangapi wanakapata? Alafu wanyiha wanakulaga. Wanyiha wanakula. Unakapata kale? Unakafanya mnakaita? Wandali, abandali tukutuoka wa. Tukutuoka wake. Sasa kale hakachafukaki. Unatakiwa wakati fulani unajifunza kwa kale kadudu. Haleluya. Unajaribu kufukiwa, kufukiwa. Maana uko serious na kazi yako. Huifanyi kwa uzembe. Haleluya. Umenielewa? Hufanyi kazi kwa uzembe. Uko serious. Wala huwezi kukwazika, ameongea mtumishi wa Mungu. Mimi ukinikwaza sijui. Waangalia mimi sikwaziki. Niliwahi tangaza na chuoni, nikasema yani wachungaji mimi ndo Tete sasa. Huyu ndo Tete. Haleluya. Nikasema mimi ndo Tete. Mimi ndo Tete. Nilishakufa. Siishi kwa nafsi yangu tena. Uhai nilio nao si mimi, ni Kristo ndani yangu. Ukimkwaza Yesu basi na mimi nitakwazika basi. Nikasema yani nitasoma hapa, hakuna wa kunikwaza, hata ungenikwaza. Katokea mmoja, mimi nilikuwa katibu. Ndio nilikuwa napokea ada za watumishi wa Bwana. Operator na mmoja akasema mimi amenipa 20,000. Akasema nilikupa 85. Wewe unataka kuniambia nini? Wewe bwana, na hapo uliambiwa Andika hapa, sijui. Uliandika. Yaani wewe Tete mwizi. Wewe umefika huko, umekuwa mwizi, mwizi wewe. Sikutani. Ni mpakwa mafuta huyo. Haleluya. Ni mpakwa mafuta. Amenikana. Nikajaribu angalia. Nikasikia sauti nasema, ulisemaga wewe huwezi kukwazika, tutakuona hapo. Sikwaziki hapo. Akanikandamiza. Unajua kuna watu wengine wamejaliwa kusema. Unaweza ukasema moja, yeye amesema 6, 9. Jana aliposema nikajikuta mtumi machozi inadondoka yenyewe. Nimekaa hivi. Viongozi wenzangu wananiangalia. Ila nimemkazia tu macho hivi, ila machozi yanashuka yenyewe. Anaongea. Sijifanyi. Ngine mwizi wewe. Huyu watumishi mwizi. Wewe sikiliza niseme, usiniseme nini? Mwizi tu wewe. Jamani, wewe bwana, ngoja niongee. Jamani, kama ameniibia aseme tu, kama si hana hela. Wengine hapa wanaishi tu kwa miujiza ujiza, si ameamua kula machale machale. Wakati huo naishi pale chuoni, sina hela. Kati ya wachungaji waliosoma kwa neema ya Mungu ni mimi. Sasa baadaye wakakuta wameniandika na jina pale, hutaki kuingia darasani maana ada hujamaliza. Neno moja nililomwambia nisema, ese, hata kama ulitaka Mungu akutendee muujiza kupitia mimi, hakukuonyesha ni nini, ungeenda kumbambikizia mtu ambaye angalau ana mahera hera namna hiyo. Hata mimi hapa wangesema nikulipe, sina. Hata ungeenda nyumbani kwangu kuta hakuna chochote. Mungu amekuonyesha sio mwenyewe. Nikasema huyu kama nasubiri muujiza sifikiri kwamba napata. Sina chochote. Huku nimeroana kifua na maji nimelia kweli, ila siseme hamna. Nalia tu machozi yenyewe. Hapo nikasema kazi napenda kushinda wewe. Tuishi basi, usiseme sana. Simulipi asefu hivyo hivyo, mimi mwizi mpaka mbinguni. Ila yeye ishara ya kwamba yeye ameleta vitu, kazi na mshinda. Mpaka leo anasuasua. Sijui sasa hivi ana mshirika ndo mke. Kuna ananiambia mwizi, alafu mimi natia huruma pale uji wenyewe ananinunulia. Alafu nilikuwa nasali, niliokoka baadaye. Ninaelewa kusali na kuokoka. Haleluya. Haleluya. Kuokoka ni kuwa mtu baki. Dhambi ni adui wa mtu aliyeokoka. Kwisha. Kusali jumuisha vyovyote havijawahi kugombana. Umenielewa? Kusali jumuisha chochote, jumuisha uongo, jumuisha umalaya, jumuisha nini, jumuisha udunia dunia, havijawahi gombana, vinakwendaga pamoja. Lakini kuokoka ni kujitenga. Haleluya. Haleluya. Hebu soma hiyo Yeremia 48, labda ikukolee hiyo. Uzembe kwenye mambo ya Mungu, acha usiwe mzembe, mtumishi wa Mungu. Tukitegemea watu ambao wanaheshimu muda wa ibada kwa bidii, tukukute na wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Malizia hilo andiko
Yeremia 48 ngapi?
48:10, alafu Warumi 1:28, hiyo utamalizia. Hamtaisoma, mtaiandika tu.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Unajua kulisema neno hili ni rahisi sana. Eti alaaniwe mtu yule. Hivi wapagani wanafanya kazi ya Bwana? Eti wapagani walioko kule vilabuni wanafanya kazi ya Bwana? Tunaofanya kazi ya Bwana ni sisi tulio Okoka, si ndio? Kwa laana ile haimlengi mpagani, inamlenga mtu ambaye ameokoka lakini anafanya kazi ya Bwana kwa nini? Kwa ulegevu. Umepaelewa vizuri hapo? Mtu mwingine anasema alaaniwa mtu yule, anafanya kazi ya Bwana, kwa ulegevu. Wapagani wanafanya kazi ya Bwana. Hiyo laana inawalenga watu ambao wako wameokoka, wanafanya kazi ya Mungu, ila wanafanya kwa ulegevu, kwa uzembe uzembe. Ndio andiko hili. Hivi kumbe naweza nikalaaniwa tu, nimeokoka nikalaaniwa? Ndio. Labda ukafute hapo. Wewe kama umeokoka lakini unalaaniwa. Maana kazi unayoifanya ya Mungu unaifanya kwa uzembe, kwa ulegevu. Atanipa. Kama umewapa nini? Mimi ni nyinyi. Hamuna hani nyinyi. Amen. Sifi haraka. Haleluya. Sifi haraka. Na wewe usife haraka. Haleluya. Utakwenda kujisomea na Warumi 1:28 alafu na Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Hiyo Yeremia inazungumza na watu wa kanisani, sio wa nje, ni sisi. Epuka kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu legevu, fanya kwa bidii zote. Haleluya jamani, haleluya. Na kama kuna watu wataonekana walifanya kazi kwa bidii kati ya mjini na vijijini, basi ni mjini. Unajua kwa nini nakimbilia kusema mjini? Mjini mna upinzani mwingi, sisi kule hatuna upinzani. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Na asili kabisa mambo haya niliyokupa haya yakae kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yakae kwako, maana tuko kwenye safari hii na tumeingia kwenye agano takatifu na Mungu. Sivunje maagano kama alivyosema kwa Warumi, wanavunja maagano, usivunje agano. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Maandiko mengine ya kusaidia kusoma kidogo, Timotheo wa pili 1:3. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nini nataka niseme ambacho ukichukua hatua masaa haya tunapokwenda kusimama, kwamba unapoenda mbele za Mungu saa hizi, nilikwambia alihuisha dhamiri za watu. Walikuwa na dhamiri mbaya kwa ajili ya mwanamke yule, lakini kupitia tu maneno ya Yesu dhamiri zao zilianza kufanya kazi. Na nina uhakika tangu nimeanza kufundisha kusema maneno haya, tayari dhamiri yako imeshaamka. Unaelewa ukoje, unatambua uko vipi. Unapoinuka sasa hivi una uwezo wa kwenda mbele za Mungu wewe mwenyewe. Haleluya. Bila kushurutishwa, una uwezo wa kusimama ukaenda mbele za Mungu wewe mwenyewe, alafu kaanza kusikiliza dhamiri yako, ukaanza kuisikiliza kwenda pengine itakwambia ni kweli katika jambo hili wewe ni mzembe, katika kwaya wewe ni mzembe, katika sijui wewe ni mzembe, katika utumishi wa namna hii na ile wewe ni mzembe. Tangu tumeanza kujenga jengo hili umekuwa mzembe, hujaonyesha juhudi, bidii. Basi kwa dhamiri hiyo kisema maeneo haya, dawa ni kutubu. Haleluya! Naomba tusimame. Dawa ni kutubu, ni kutafuta.